Yohana 4. Nitasoma kwa haraka, ni stori ndefu kidogo, lakini mimi napenda hizi stori za Biblia maana huwa zinatufundisha sana. Kwa hivyo naanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Yohana 4 naanzia 4, na naomba watoto watulie tafadhali. 4, 4, 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwepo na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba maji, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Yesu, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubuchika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, kwa maana Bwana anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye ndiye. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba huyu ni Bwana Yesu alipotoka katika ziara zake za kuhubiri, jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Akaenda akaketi kwa kisima kimoja, kisima ambacho Wasamaria walikuwa wanachota maji, kinaitwa ni kisima cha Yakobo, ya kwamba watu walikuwa wanachota maji hapo. Biblia yangu inaniambia kwamba kulikuwa na mwanamke ambaye anaitwa mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria alikuwa anapita kila wakati akienda hapo mahali na mtungi wake kwenda kuchota maji. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ikawa ni kawaida, ni mambo ambayo amezoea ya kwamba kila siku achukue mtungi aende achote maji mahali hapo.
Lakini nashukuru Mungu ya kwamba kila siku si Jumapili na kila siku haifanani na siku ingine. Haleluya! Na kila kitu huwa kina mwisho wake. Basi siku moja akaenda kuchota maji jinsi ilivyokuwa kawaida yake. Alipofika katika kisima hicho, aliona mwanamume ameketi mahali pale, na nataka kusema kwamba ndani ya huyu mama kuliumbika madhabahu ya kupenda wanaume, madhabahu ambayo yalikuwa yanapingana na madhabahu ya kiungu. Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba hakukosa kwenda kuchota maji, lakini ndanini mwake kulikuwa na hali ambayo ilimsumbua, hali ambayo ilimfunga siku zote, hali ya kupenda wanaume. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Watu wengi husema huu ujumbe ni wa nchi, lakini nataka kusema kwamba kila ujumbe unafaa kwa mafundisho ya ndani hata ya nchi. Nataka kusema kwamba mwanamke huyu akawa na mazoea fulani katika maisha yake. Mara nyingi mazoea yametuweka mahali pamoja, ya kwamba kitu ambacho umezoea kinaweza kuwa ni kifungo chako hata siku ya leo, ya kwamba mama huyu kifungo chake kilikuwa ni mazoea, ya kwamba wakati ameona mwanaume yeye anapata mazoea, kwa sababu ni jambo liko ndanini mwake na ni kitu anapenda. Hayo ni madhabahu ambayo hayafai. Vilevile najua kwamba mtu anaweza kuwa na hali ndanini mwake ambayo inaweza kumtatiza. Ndio maana Yesu mara nyingi anasema katika Mathayo mstari wa 11:28, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya!
Hallelujah.
Siku ilifika ya mwanamke Msamaria ya kwamba kila kitu kina mwisho wake. Alipomwona Yesu ameketi kando kando ya kisima, haijaandikwa kwa Biblia, lakini in my imagination ya kwamba labda ndani mwake alisema leo pia nimepata mtu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Lakini nataka kusema kwamba kila siku haifanani, siku moja haifanani na nyingine. Mungu anaweza panga kukubadilishia hali siku yoyote ile ambayo yeye amepanga. Alipomwona Yesu akamsongelea. Yesu akamwanza akamwambia, nipe maji ninywe. Yesu alitaka mawasiliano na huyu mama. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wakati mwingi unapokuja kwa ibada, kwa sababu Bwana anataka ibada ya kweli, yeye huanza anataka mawasiliano na wewe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mawasiliano ya mtu binafsi na Mungu wake ni ya muhimu. Kuombeana tutaombeana, ni karama nimepewa, nitawaombea kila siku. Lakini kuna mawasiliano ya mtu binafsi na Mungu wake inahitajika ndani ya maisha yako. Yesu akaanza mawasiliano kumwambia mwanamke huyu, nipe maji ninywe. Mwanamke akasema kwamba ni tangu lini Wasamaria na Wayahudi wakachangamana? Wewe ndio ungeniambia nikupe maji na mimi nikupe. Akaambiwa na Yesu, ungejua mimi ni nani, ungeomba maji na mimi ningekupatia maji ya uzima. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ananena kuhusu divine connection. Haleluya!
Hallelujah.
Uhusiano wa ndani ama mahusiano ya ndani na Mungu wako. Alipomwelezea vile, mwanamke alimgeukia Yesu akamwambia kwamba Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii. Na nataka kusema kwamba roho ya unabii ni muhimu, maana unaweza kutambua kile ambacho kiko ndani ya mtu. Na hata hivyo akamwambia kwamba nenda ukaniletee mumewe. Basi huyu mwanamke akamwambia Yesu, sina bwana. Akamwambia umesema vyema. Roho ya prophecy inafanyaga mtu afunuliwe mahali ambapo ana shida. Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Mwanamke akaona kwamba huyu bwana amenitambua, amejua shida yangu. Akajibu ya kwamba niko sina bwana. Akaambiwa yeye huna, Hata yule ambaye uko naye sasa si wako. Ujumbe huu unataka kutuambia nini? Nataka kuongea kuhusu visima vya Yakobo. Visima vya Yakobo viko kila mahali. Jina la Bwana na liinuliwe. Ukianzia hapa kwa kona hapa juu, visima vya Yakobo viko tele. Hata hiki hapa ni kisima cha Yakobo. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa Dembo visima vya Yakobo vimejaa kila mahali. Haleluya. Visima vya Yakobo. Mama alitembelea kisima cha Yakobo kila wakati. Tumefanya Jumapili kuwa ya kawaida, kama vile mwanamke Msamaria alifanya siku hii kila siku kawaida ya kwenda kuteka maji. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwanza katika ibada ya kweli lazima Mungu atuondoleshee roho ya ukawaida, mambo ya kuzoea Mungu, mambo ya kuzoea hata mtumishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzoea ukawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Roho ya ukawaida ni roho ambayo imefanya watu ndani ya nyumba ya Bwana hawawezi kumwabudu katika roho na kweli. Tumezoea ukawaida wa kuingia ndani ya kisima cha Yakobo, lakini siku moja tamani ndani ya moyo wako na siku ya leo uwe na mawasiliano na Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Huyu mama alipopata mawasiliano na Yesu, mambo ya kuchota maji yalianza kuishia pale. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na alipopata mawasiliano na Yesu, Yesu alianza kufunua siri ambayo ilikuwa ndani ya huyu mama, madhabahu ambayo yamemtesa ndani ya miaka yote. Ni kweli ndani ya kila siku alitembea ndani ya kisima cha Yakobo, akaenda kuchota maji, hakupungukiwa na maji yale. Kila siku alikuwa na mtungi wake na akapata maji. Kuna watu tumezoea ibada ya kwamba kila Jumapili twende tuabudu. Nataka kukufundisha jambo. Anza kuona ibada kuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Ondoa roho ya ukawaida ndani ya ibada. Hata asubuhi umwambie Bwana, ninapoenda kwa ibada ya leo, Yesu unahitaji unitembelee.
Amen.
Yesu unahitaji uwe na mawasiliano na mimi.
Amen.
Yesu unahitaji uone hoja ya moyo wangu. Yesu unahitaji ufunue ni shida gani inayomtesa katika maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaanza mawasiliano na mwanamke Msamaria, akamwambia ni kweli wewe unakuja kutafuta maji, lakini nataka kukwambia kwamba mimi ni maji yaliyo hai, ya kwamba wakati nimekupatia maji yangu utakuwa na uzima ndani mwako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unaweza kuwa unaenda kanisani kila siku na ukose uzima ndani mwako, ya kwamba umekufa, mambo ya ndani yamekufa. Unajikuta ya kwamba ni kweli unaitika Mkristo, hata labda wa Zion Church, lakini ndani mwako hauko hai. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka tuwe hai katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuja kanisani na kuingia kwa ibada ni baina ya njia ambazo ama hali ambazo zinatusaidia kuwa hai, lakini zaidi ya yote Yesu anahitaji kuwa na mahusiano na yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Mahusiano ya kibinafsi. Ukikaa unatamani neno la Mungu, ukikaa uko na kiu ya kumtamani Bwana, unatamani kumjua zaidi, unatamani kumfahamu zaidi, unatamani kumwelewa zaidi, unakuwa na kiu na neno la Mungu, unakuwa na kiu hata na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana watashibishwa. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivyo katika Mathayo 5. Kuna mstari mmoja unasema hapo hivyo, heri wenye kiu na njaa ya haki, maana watashibishwa. Ni wakati kanisa Mungu anaangalia watu ambao wako na kiu na njaa ya neno lake, si about madhabahu ambayo unaabudu, si about mtumishi ambaye Shida yako. Haleluya. Roho ya unabii. Yesu akamfunulia huyu mwanamke, akamwambia kwamba hata bwana ambaye uko naye si wako. Mwanamke akashangaa, akamwambia Yesu ya kwamba naona ya kwamba wewe ni nabii. Nataka kusema kwamba roho ya unabii hupigwa sana, lakini hiyo ndio itatusaidia kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, For instance, leo uambiwe na Mungu, wewe unakuja sana kanisani, lakini roho ya masengenyo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Hey, roho ya masengenyo dada ndio inakurudisha nyuma. Roho ya ABCD ndio inakurudisha nyuma. Hapo lazima utang'ang'ana na hiyo roho mpaka iishe. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba mwanamke Msamaria alipopata ule utabiri ndani ya moyo wake alianza kugeuka. Biblia inasema kwamba akauacha mtungi. Haleluya. Kuna mambo ambayo yamekuwa desturi katika ulimwengu wa roho na katika maisha yetu ya kiroho, lazima tuachane nayo. Haleluya. Ili upate access katika ulimwengu wa roho, kuna mambo lazima uachane nayo. Tazama huyu mwanamke alipoweza kukutana na Yesu directly, mambo ya kuja tu kuchota maji, hiyo ilikuwa ni kawaida wake. Aliachana na hiyo hali. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna hali ambazo Mungu anataka mimi niache na wewe uache. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna mambo lazima tuache ili tubadilike. Paulo katika kitabu cha Wakorintho anasema kwamba ni sharti tukaweze kuvuliwa mwili mpya wa zamani, mambo ya zamani, yale ulitenda ya zamani, mambo ambayo ulitenda katika giza yakaweze kutolewa na ukavalishwa utu mpya, ya kwamba ukavalishwa mambo mapya yanayofanana na mbingu. Haleluya! Kuna mambo lazima tuache. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mambo lazima uache, kuna mambo lazima niache, ili ya kwamba nikaweze kupata access ya ufalme wa mbinguni, nikaweze kupata divine connection mbele ya huyu Yesu. Haleluya! Kwa hivyo wakati mtu anakuwa na mawasiliano binafsi na Mungu wake, unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu atakufunulia uache, ya kwamba hayo mambo hayafai katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tumpatie ibada ya kweli, na baada ya kumpatia ibada ya kweli tusifai katika kwenda kupata mbingu, tukaweze kupata mbingu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwanamke Msamaria alipojua ukweli wake, ni jambo gani lilimtesa ndani ya maisha yake? Ni kweli watu walimjua kwa tabia ya kwenda kuchota maji. Kuna watu wengi tumejulikana ya kwamba tabia yetu ni kwamba kila wakati tunapatikana katika nyumba ya Bwana. Amen, na ubarikiwe kwa hilo. Kweli una tabia unajulikana kwa kutoa wewe namba moja. Amen, na ubarikiwe. Kweli unajulikana katika kazi za Bwana, wewe namba 1. Amen, na ubarikiwe. Lakini nataka kusema hili, mwanamke Msamaria alichota maji kila wakati pasipo kuelewa ya kwamba ndani mwake kulikuwa na kasoro yenye labda hiyo kasoro ingepigana na madhabahu ya kiungu, ingemzuia kwenda kuona Mungu, ingemzuia kupatia Bwana ibada ya kweli. Sijui kasoro yako ni gani mpendwa? Kila mtu huwa anajielewa. Haleluya, haleluya. Kila mtu huwa anajielewa ni wapi niko na shida, na je, Yesu akirudi sasa mimi nitaenda ama sitaenda? Kila mtu huwa anajielewa. Mwanamke Msamaria alipoelewa na hali yake, Yesu alipoitaja alisema, alisaluti Yesu akasema kwamba naona wewe unabii. Akaambiwa Yesu, ni Yesu, ni kweli mimi ni nabii, na nataka ya kwamba ibada watu wanipatie ibada ya kweli, ya kwamba ni kweli watu waliabudu milimani, mukaabudu milimani. Hivyo ni Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ni kweli mliabudu milimani, tukaabudu kwa masinagogi.
Tafuta waabudu halisi. Haleluya. Ambao watamwabudu kwa roho na kwa kweli. Ni kweli visima vya Yakobo viko vingi, madhabahu ya kiungu ni mengi, madhabahu ya Bwana ni mengi. Kwanza ukienda Mwatate utashangaa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu macho yake yanatembea kila mahali akitafuta waabudu halisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waabudu halisi ambao watamwabudu katika roho na katika kweli. Ni kweli kila mahali Bwana anaabudiwa. Kwa hivyo Yesu alileta jambo ya kwamba hatataka kujua mnaabudu kwa ghorofa ama mtaabudu wapi ama kama ni vichakani. Yesu hana haja kujua hilo. Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba ambazo tunajenga ni kwa ajili ya sisi kujistiri na mvua na jua. Haleluya.
Hallelujah.
Soma Isaya 66 inasema kwamba ni nyumba gani mtanijengea ili mimi nikaweze kuingia. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba mbinguni ni mahali pangu pa kiti cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mahali ambapo Bwana watu wanamwabudu kwa roho na kweli, hapo ndo Mungu huweka miguu yake. Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana anapoweka miguu yake, mnaona matendo yake, mnaona miujiza yake, mnaona hata watu wakifunguliwa na watu kuinuliwa. Kwa hivyo wakati huu watu wameenda kila mahali wakiabudu, wakitafuta fashion za kuabudu. Wengine wanaruka juu, wengine wanaketi wakilala chini wakiabudu. Hiyo Mungu hana haja nayo. Haleluya. Mungu ana haja umwabudu kwa roho na kwa kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Tumwabudu kwa roho na kwa kweli. Haijalishi tutaketi ndo tumwabudu, sawa. Haijalishi tutamwabudu hata kwa ghorofa, sawa. Hata tutamwabudu kwa open air, sawa. Lakini roho na kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na tunapomwabudu kwa roho na kweli, kanisa litaitika utakatifu. Na linapoitika utakatifu, tutaona matendo ya Bwana na mapambo ya Bwana ndani ya kanisa. Nilisikitika kuona kwamba Christmas watu wanatafuta mapambo ya bei ghali wapambe makanisa. Sijasema kuna ubaya na hiyo. Amen. Lakini nataka kukwambia wazi ya kwamba mapambo ndani ya nyumba ya Bwana ni uponyaji na ukombozi. Haleluya. Piga Bwana makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Hayo ndio mapambo yenye yanahitajika kwa nyumba ya Bwana. Wakati tunampatia Bwana ibada kuanzia ndani ya mioyo yetu, lazima Bwana anaachilia hayo mapambo. Haleluya.
Hallelujah.
Na maibada hayawi maibada ya kawaida. Hautawahi fananishwa na mwanamke Msamaria ambaye alienda kila siku kuchota maji, lakini maisha yake yakawa ya kawaida. Naponena hivyo namaanisha hivi, kuna hali za ukawaida mpaka magonjwa ya asili watu wameenda wakayazoea. Ni kweli kila Jumapili tuko kwa maibada, ni kweli hata siku za katikati tunahudhuria maibada, lakini roho ya ukawaida ya kwamba tumeenda tukazoea ya kwamba tunamwabudu Mungu na magonjwa yetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati tunampatia Bwana ibada ya kweli, Yesu hatapenda ukae na hiyo hali ulio nayo. Yesu hatapenda uteseke ndani ya madhabahu. Yesu hatapenda ukandamizwe na maroho. Yesu hataitika na atakupatia uwezo na mamlaka wa kutoa hali ambayo inakutatiza. Haleluya! Ndani ya madhabahu tunapompatia Bwana ibada ya kweli, inakuwa ni ibada ya solutions. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ya kwamba uwepo wa Bwana, uweza wa Mungu na mamlaka ya Bwana yanatembea pamoja na sisi, na hali ambazo tunapitia ambazo si za kawaida, Bwana analeta utofauti. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu analeta mabadiliko. Haleluya!
Hallelujah.
Nimechoka na ibada za kawaida.
Jina la Bwana na liinuliwe. Lazima mwaka huu kama Wakristo tuchoke na ibada za kawaida, tuchoke na mambo ya kawaida, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu ambaye habadiliki, lakini hubadilisha kila hali. Haleluya! Hivyo Yesu aliweza kubadilisha maisha ya yule mwanamke Msamaria. Biblia inasema kwamba mwanamke aliwacha mtungi mahali pale, akakimbia mbio, akaenda kuambia watu ushuhuda ya kwamba nimekutana na mtu ambaye amejua shida zangu na akanitendea jambo. Haleluya! Ile roho ambayo ilipandika ndanini mwake, ile roho ambayo ilipandwa ndanini mwake, ile roho ambayo ilimgandamiza, basi Yesu akaenda kuing'oa. Haleluya! Maana kila pando ambalo Yesu hajapanda lazima ataling'oa. Na tukiwa katika ibada ya kweli, hakuna pando ambalo halijapandwa na Yesu litabaki likisimama, lazima Yesu atang'oa. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mapando ya mambo mengi, mapando ya magonjwa Misri. Hakuna mtu alizaliwa na magonjwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu alituumba akatuleta duniani tukiwa wazima, lakini kwa sababu chini ya jua kuna maovu, magonjwa ya Misri yakapandika ndani ya mtu, roho za mauti zikapandika ndani ya mtu, roho za kugandamizwa zikapandika ndani ya mtu. Lakini nataka kusema kwamba wakati tunampatia Bwana ibada ya kweli, lazima hayo mateso yataisha katika jina la Bwana Yesu. Maana mwanamke Msamaria aliwacha yule mtungi, akaona ya kwamba ni kweli siku zote nimebeba huu mtungi, lakini kumbe haunisaidii. Kuna vitu vingi tunabeba ndani ya maisha, lakini havitusaidii. Yesu anahitaji ya kwamba tuwe na mawasiliano na yeye, akaweze kufunua ni wapi kuna shida yako, akaweze na kukusaidia. Haleluya! Piga Bwana Yesu makofi. Neno la Bwana linaniambia kwamba maisha ya mwanamke Msamaria yaliweza kubadilika pale. Ile roho ilikuwa ndani mwake ya kupenda wanaume, basi Bwana akaiangamiza. Jina la Bwana na liinuliwe. Naweza kuja kwa ibada na niwe niko na dhambi ndani mwangu. Naweza kuja kwa ibada niwe niko na mateso ndani mwangu. Kuna watu wanateseka kwa njia moja na nyingine, mengine ni mateso ya kiroho ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia, hata ukasimulia, hakuna mtu anaweza kukuelewa. Lakini nataka kusema kwamba huyu Yesu aliye juu mbinguni anakuelewa na anakujua.
Amen.
Haleluya! Kenye Yesu anahitaji kutoka kwako mwanadamu ni ibada. Jina la Bwana na liinuliwe. Kenye Yesu anahitaji ndani yako mwanadamu ni ibada. Yesu anahitaji ibada. Yesu anahitaji ibada. Yesu anahitaji ibada. Yesu anahitaji ibada. Tena aabudiwe katika roho na katika kweli.
Amen.
Mambo yalibadilika kwa mwanamke Msamaria.
Amen.
Aliweza kutembea huku na kule akiambia watu, njoni muone, kuna mtu nimekutana naye akatambua shida zangu. Nataka siku ya leo mtu apate ushuhuda mahali hapa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ushuhuda unatokana na ibada ya kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba nilienda kumwabudu Bwana nikawa niko na hali na Yesu amekutana na hiyo hali na nimemwona Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Mwanamke Msamaria alipokuwa anatembea pale Samaria, watu walimfikiria na ule ukawaida, lakini kumbe ndani mwake aliweza kuwa na Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati unampatia Yesu ibada ya kweli, mambo ndani ya maisha yako yanaanza kubadilika. Wengi walifungwa na vifungo ambavyo viko ndani, hakuna mwanadamu anaweza kuvielewa, lakini kunako suluhisho ikiwa utampatia Mungu ibada kama vile mwanamke Msamaria, lazima shida yako itakoma. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mabadiliko baada ya kuwa na mawasiliano na Yesu, hakuwa na mawasiliano na wale ambao walitarajia. Mwanadamu wa kawaida alikutana na Yesu. Biblia inaniambia mambo yalibadilika. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwaka huu ni mwaka wa maajabu, na najua kwamba wakati Mungu analeta maajabu yake, dhahiri kabisa kwamba amepata ibada ya kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Bwana anahitaji ibada ya kweli mahali hapa. Tumwabudu kwa roho na hata kwa kweli. Najua kwamba kazi itakuwa ndogo tu, hata kwa kupiga makofi yako Bwana anakutembelea na kufungua. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata kwa sifa unakuta Bwana akikufungua. Biblia inaniambia kwamba wakati kina Paulo na Sila walikuwa wamefungwa, neno la Bwana linaniambia ilipofika saa 8 za usiku walimsifu Bwana, na ndani ya sifa Biblia inasema kwamba nguvu za Mungu zilishuka kutoka juu mbinguni na zikaweza kuwafungua mahali pale. Misingi ya gereza ikaweza kutingishika na hata watu wale wakafunguliwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati mwingine ni kumpatia Bwana ibada, ibada ya sifa, ibada ya kumwinua, ibada ya neno lake, na tunakuta mambo yakibadilika. Haleluya! Nguvu ya ibada, wakati tunakuwa na nguvu ndani ya ibada, kumwabudu Bwana kwa roho na kweli, kunashusha upako wa Mungu, kunashusha nguvu za Mungu, kunashusha uwepo wa Mungu, na maisha yetu hayatabaki kuwa ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Mwanamke Msamaria akapata ushuhuda. Kwa hivyo kila mtu atapata ushuhuda wake. Najua jinsi tulivyo mahali hapa, kila mtu ana hoja ya moyo wake yenye namleta kwa Bwana. Nataka kukwambia kwamba ndani ya kumpatia Bwana ibada ya kweli, lazima kila kitu Bwana atajibu, kila hoja Bwana atajibu. Mahali ambapo kunahitaji marekebisho, Bwana atarekebisha. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mungu anahitaji tumwabudu kwa roho na kweli. Kweli ni kweli inayotoka kwa neno. Tukaambiwa kwamba tunapojua hii kweli, hakika tunakuwa huru. Haleluya! Watu wengine wamekuwa ni wafungwa ndani ya nyumba ya Bwana, maana hawajajua maandiko yakawaweka huru. Unapojua kweli inayotokana na Mungu, lazima unakuwa huru ndani ya maisha yako. Alafu kuna Roho Mtakatifu. Unapojazwa na huyu Roho Bwana, ukimwabudu Bwana katika roho, unampatia ibada ya kweli. Jina la Bwana na liinuliwe. Bwana anatafuta hiyo ibada. Ni kweli visima vya Yakobo vimejaa kila mahali duniani, lakini Bwana anatafuta kanisa la roho, watu ambao wanampatia Bwana ibada ya kweli, kumwabudu Bwana kwa roho na kweli. Haleluya! Na hapo mahali kutakuwa ni kisima cha uponyaji. Hawezi mwabudu Bwana kwa roho na kweli ukabaki na hali ambayo uko nayo. Lazima Bwana atakuinua, lazima Bwana atakufungua, lazima Bwana atabadilisha maisha yako. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Bwana anatafuta waabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na katika kweli. Biblia inasema kwamba 23 inasema kwamba lakini sasa saa inakuja, nayo sasa saa ipo, ambayo Saa inakuja nayo saa ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, kwa maana Bwana anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya!
Amen.
Mungu anatafuta. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nataka leo nipatikane na wewe upatikane.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Angalau waseme macho yangu yametembea duniani mote nikiwa natafuta waabuduo halisi na nimepata mtu pale Zion. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na najua ya kwamba Mungu anapopata mtu mahali hapa, ibada haitakuwa ya kawaida.
Hallelujah. Amen.
Lazima itapambwa na mapambo ya Bwana.
Amen.
Lazima watu watafunguliwa.
Amen.
Lazima watu watainuliwa.
Amen.
Lazima watu watabarikiwa na kila hali zitabadilika.
Amen. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba anawatafuta watu kama hawa. Hilo linanigusa moyoni kidogo, ni changamoto kwangu ya kwamba duniani mote huyu Mungu anaabudiwa. Mungu anaabudiwa na amejaa watu wengi tu wanamwabudu, lakini bado anatafuta watu. Kumaanisha kuna vile watu wameenda wakajichanganya na mambo ya dunia, asili, mila, desturi. Kwa hiyo ni mundu wa Mulungu alikazenkele chuku, lakini vandu vikafikia kuchinja mburi viguvegula okaini. Bwana akikutafuta sikupate hapo. Haleluya.
Amen.